Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imezitaka taasisi za serikali zinazojihusisha na miradi ya ujenzi kuanza kutumia miti aina ya misaji kwenye shughuli zao ambazo zimekuwa zikitegemea mazao ya misitu. Wito huo umetolewa na naibu kamishna wa uhifadhi wa TFS anayeshughulikia mipango na masoko Mohamed Kilongo wakati wa mnada wa miti ya misaji katika shamba la miti Mtibwa mkoani Morogoro. Amesema taasisi hizo hazina budi kutumia miti hiyo kwa kuwa ilipandwa kwa matumizi hayo kama mbadala wa matumizi ya miti ya asili.
Lakini hasa soko letu leo tulikuwa tunalenga pamoja na watu wengine, taasisi za serikali ambazo kwa sasa hivi tunaona zinatumia zaidi mazao ya misitu, hasa ambao katika kwenye miradi yao ya ujenzi. Na tumeona hilo ni kwa sababu nia ya serikali kupanda hii miti ilikuwa ni kuhakikisha ile miti ya asili inalindwa kwa wakati mrefu kwa sababu ya hifadhi za mazingira. Na tunalifanya hivi kwa nia njema ni kwa sababu tunaona mbele ya safari miti ya asili inatoweka. Sasa kwa sababu hizi taasisi za serikali sasa hivi zinajihusisha na masuala ya ujenzi na kutengeneza samani, hasa hasa kwenye maeneo ya serikali, tunazihamasisha zianze kujiandaa kutumia miti aina ya misaji kwa ajili ya shughuli zao. Umuhimu wa pekee ambao tunauona ni kuwa hii ni mali ya serikali na kuna taasisi za serikali ambazo zinatakiwa kuzitumia. Kwa hiyo wakinunua ni hizi hizo hela za serikali zinazunguka, inakuwa rahisi zaidi. Lakini kuna athari nyingi zaidi, kwa maana athari chanya za kufanya hivyo ni kuwa tunaongeza soko la ndani, kwa maana ya ajira zinaongezeka. Pia Watanzania wanapata fursa ya kutumia hii misaji ambao ni mbao ambazo zina ubora kama mninga, kama mkongo, na tutapunguza pia matumizi mengine ya kupeleka sleeper, zinaitwa sleeper, kwenda nje ya nchi. Zitatumika hapa hapa, umeme utatumika na kutakuwa na ajira pana zaidi.
Naye mwenyekiti wa mnada huu ambaye pia ni afisa utalii Selina Monga amesema miti hiyo ina ubora sawa na miti ya asili ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu.
Miti ya misaji imefanyiwa majaribio, yani tunaita strength properties, ambazo tunaamini kabisa na zinalingana na miti mingine yoyote ambayo ni migumu. Na pia ukiangalia kwenye mambo ya kutanuka na kusinyaa, yani shrinkage properties, miti ya misaji ina compete sawasawa na ile miti ya kienyeji. Na kwa kuwa sasa hivi pia miti yetu ya asili inaelekea kuisha kwa sababu tunaona deforestation rate imeshakuwa kubwa, tuna wasihi wananchi waweze kuhamisha mawazo yao na kuweza kutumia aina hii ya miti.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza amesema jeshi hilo limefanya utafiti kuhusu misaji na kubaini ndiyo inafanya vizuri kwenye utengenezaji wa samani za kisasa.
Tuna kiwanda cha Ukonga, tuna kiwanda cha Arusha, tuna kiwanda cha mbao Tabora Uyui. Hivi viwanda kwa muda mrefu vimekuwa vikitumia mti wa mninga pamoja na mkongo, lakini kwa wito tuliopata kwa wenzetu toka Wizara ya Maliasili kwamba kuna upatikanaji wa aina hii ya mbao ambao tayari kwa viwango vyake imeonekana inafaa kwa furniture, na tayari wafanyabiashara wakubwa ambao wamebobea kwenye masuala ya furniture wamekuwa wakiitumia na kwa wanafanya biashara vizuri sokoni. Kwa hiyo na sisi kwa ajili ya kukidhi matakwa ya wateja, kwa sababu mahitaji yetu tunaweza tukayatengeneza sisi au mahitaji ya wateja ya kutupeleka sisi kuweza kukidhi matakwa yao.
Subscribe MCL Digital.